Kwa hiyo na mimi leo, ndugu viongozi, kidogo tetemeka inabidi mnichukulie. Maanake nimewacha walimu miaka mitatu sasa hivi sasa. Haya, ndugu viongozi, mimi leo sina zaidi yangu, maneno mafupi tu na machache, lakini niko hapa kwa ajili ya kuhairisha tu jambo letu ambalo tulianza toka juzi, jana na leo, lakini kwa niaba ya wenzangu nimechaguliwa mimi kuwa ndo kiongozi ambaye nitakuahirisha hili jambo letu. Mimi nina nasaha tu mbili tatu. La kwanza, chimbuko la jambo hili lilikuwa liko zamani kidogo. Tulikuwa nalo kabla ofisi haijaanzishwa, wakuu wa taasisi walikuwa wanasisitiza kuhusu jambo hili ambalo tulifanya toka juzi, jana na leo. Sasa mwaka huu mapema, mwisho mwaka wa pili, aligusia tena. Sasa tukaona kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kulitekeleza. Sasa ofisi yangu ilipewa dhamana ya kulifanya hilo jambo ambalo leo tunalikamilisha. Sasa mimi wasia wangu ni mmoja tu. Jana nilisema, juzi pia nilisema kwamba tuko hapa kumsaidia Mheshimiwa Rais, na sote ni wateule wake, ametuteua tumsaidie. Kwa hiyo mashirika umma na taasisi za umma zina wajibu wa kumsaidia Mheshimiwa Rais. Sasa watu wanatuangalia, sababu binadamu wanapenda kukuangalia kile ambacho umekianzisha. Sasa mimi nikipendelea kwa jukwaa hili liende kutoa matunda kwa serikali na kwa nchi pia, isiwe kama vile tulivyozoea kwamba mambo kama haya yakianzishwa ndio yameanzishwa, lakini baadaye inakuwa aidha yako slow au kabisa kabisa yanakufa. Kwa hiyo mimi nampa usia mwenyekiti na kamati yake, msajili ameanza, amelianzisha, amelilea, ameliratibu. Kwa hiyo kamati yake ikiongozwa naye mwenyekiti na katibu wake, msirudi nyuma. Ukipata changamoto, mimi milango yangu iko wazi Maisara pale. Karibuni sana, tutasaidiana, tutafahamishana, lakini malengo yetu ambayo tuliyokusudia lazima yatimie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili, kwamba tumeona kwamba kumbe tukiwa pamoja mambo mengi yanakuwa mazuri zaidi. Tukishirikiana pia mambo yanakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo nitaomba sana, ikiwa taasisi yote ambayo haipo, ndugu mwenyekiti, basi jitahidi sana wewe na kamati yako mkaitembelea sasa ofisini kwake na muifahamishe hayo yote tuliyofanya, na ifahamu hii dhana na aweze kuipokea. Tukikaa sisi kwa sisi tuliokuwa hapa na kuna wengine ambao kama hakufika kwa moja nyingine, itakuwa tufike malengo ambayo tuliojiwekea. Lakini la mwisho, tunakwenda katika hatua ya utekelezaji. Mimi napenda sana tukifanya kitu kisikawie. Kwa hiyo mimi nitapenda kuanzia Jumatatu hawa wakuu wote wa taasisi hizi ambazo wako hapa viongozi waanze kuona matokeo. Kama kuna maandishi yatakwenda, kama zitakwenda simu, kama zitakwenda message, kama ufuatiliaji na mengineyo, basi aanze kuonekana recently. Tusikae mpaka miezi miwili mitatu alafu tena mwenyekiti unakuja kuonekana tu umekuja juu ghafla. Tukiwa tuko bado katika hatua ya utekelezaji na bado tunakumbuka yote ambayo tuliahidi hapa kwa wakuu, basi jitahidi sana mwenyekiti na timu yako, ikifika Jumatatu inayokuja tuone utekelezaji. Lakini la mwisho, mimi ni mdau mkubwa wa waandishi wa habari sana, na wanakuwa wananiambia, msajili wa hazina, mbona wakuu wa taasisi za umma hawatutafuti? Hata tukienda hawatoi ushirikiano. Sasa kupitia hadhara hii na wenyewe leo hapa hapa, Inaagiza mashirika umma yote na taasisi za umma mwapokee, mfanye nayo kazi. Bila yao hawa itakuwa ile mazuri yote anafanya Mheshimiwa Rais kwa jamii itakuwa haionekani. Kwa hiyo naomba sana muwape ushirikiano, mwasaidie. Naamini mazuri mengi yapo mnayafanya. Mheshimiwa Rais anafanya mambo mengi, kwa hiyo muwasaidie kuwapa taarifa zinazostahiki, wazifahamu, muwe mna urafiki nao, mshirikiane nao. Si kila siku kwenye magazeti yote iko msajili tu, msajili msajili, lakini mashirika na taasisi za umma hazionekani. Kwa hiyo naomba ile jambo pili mlizingatie. Kwa hayo machache, mimi leo sina mengi, na kushukuruni sana kwa muda wenu mliokuwa na sisi toka juzi, jana na leo. Ila tu ofisini kwangu msipasahau, sije nakawa nakwenda kwenye jukwaa tu. Mwenyekiti kwenye jukwaa tu, lakini kwa msajili tena nasahau. Kwa hiyo nyote karibuni, tukae pamoja, tujenge nchi yetu na tupige hatua za kimaendeleo. Kwa hayo, kabla ya kutoa zawadi na mengineyo, sijui niahirishe kabisa au baada ya kutoa zawadi kabisa. Kwa hiyo nachukua fursa hii na muda huu kusema kwamba jukwaa hili limekhairishwa.